الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين. أما بعد، اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tuliyoisoma ni aya ya 5 ndani ya surati Al-Hashr. Aya hii ilikuwa ni kituo katika darasa yetu iliyopita katika masala ya Bani Nadhir, Yahudu al-Madina, ambao walivunja ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikapelekea kuvunja kwao ahadi, kuondolewa kuishi katika mji wa Madina. Tulisema kwamba Yahudu Banu Qainuqa, Banu Nadhir ilikuwa ni makabila na makoo ya Kiyahudi ambayo yaliishi chini ya dhima ya utekelezaji wa mikataba pamoja na Waislamu katika mji wa Madina. Lakini ilipotokea khiana kutoka kwao, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashambulia na kuwalazimisha waondoke katika mji wa Madina. Kwa hiyo Allah anasema, walaula an kataba Allahu alaihim jalaa la'adhabahum fi dunya, lau sikufaradhisha Allah juu yao kutoka Madina, la'adhabahum fi dunya, basi wao Allah angewaadhibu hapa hapa duniani, wahum walahum fil akhirati adhabu nari, na akhira wangelipata adhabu ya moto. Kwa sababu gani yote hayo? Dhalika biannahum shaqu Allaha wa rasula, hayo yote ni kwa sababu ya wao kwenda kinyume na amri za Allah na mtume wake. Waman yushaqi llaha, yoyote kwenda kinyume na amri za Allah, fa inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Allah yeye ni mkali wa adhabu. Ma qata'tum min lina, na wala hamkukata mtende wowote, au taraktumuha qaima, au mkaiacha mitende hiyo ikiwa imesimama, ala usuliha, katika mashina yake, fabiidhnillahi, ni kwa sababu ya idhni ya Allah tabaraka wa taala, waliyukhziha alfasiqina, ili Allah apate kuwafedhehesha watu wabaya waovu. Tulisema kwamba walipofika katika ngome zao, katika miji yao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, iqta'u nakhil wa ahriquha, ikateni mitende na muichome moto. Masahaba wakaikata moto, wakaichoma moto na kuikata mingineyo. Jambo hili Liliwatia simanzi zaidi Mayahudi, kwa sababu ndio mali ambazo walikuwa wakizitegemea. Wakawa wanamwambia Mtume, wewe unasema kwamba unachunga mipaka ya kibinadamu na ya utu, mbona wakata mitende yetu na waichoma, na wewe ulisema kwamba ndio mtu namba moja katika kuchunga utu wa kibinadamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anawaambia maswahaba, kateni, tieni moto. Lakini kusudio kubwa, Allah tabaraka wa taala anawaambia Waislamu waliyukhzi alfasiqin, ili apate kuwafedhehesha wale mafasi Mayahudi, kwa sababu mtu anapoona kwamba mali yake tegemeo inaharibiwa mbele ya macho yake na hana la kufanya, maana yake anapata khifu, anapata udhalifu wa hali ya juu. Mfano, la qadar Allah, umetembea mitaani ukiwa na mke wako, alafu akatokea kibaka wakamchukua mke wako, Allah kuhifadhi, huna la kuwafanya, yaani unapata hasira mpaka zile hasira zinafika kikomo, lakini utafanya nini? Wako wengi wana silaha. Ndivyo ambavyo walifanywa Mayahudi. Allah alifanya vile kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam haikate ile mitende ili apate kuwatia unyonge zaidi na hasira ambazo hazina matokeo yoyote. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akasema kwenye aya hii, dhalika biannahum shaqu llaha wa rasulahu wa man yushaqi llaha fa inna allaha shadidul iqab, mwenye kwenda kitofauti na amri ya Allah, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Ma qata'tum min lina, hamkuikata mitende, au taraktumuha qaima, au mkaiacha mingine ikiwa imesimama, ala usuliha, katika mashina yake, fabiidhnillah, kufanya hivyo ni kutokana na amri na idhni ya Allah. Ndiyo aliwaambia kateni, tieni moto, kateni mitende yao, tieni moto mitende yao. Fabiidhnillah, hiyo ni kutokana na idhni ya Allah. Waliyukhzia alfasiqin, na amefanya hivyo Allah ili apate kuwatia hizaya, apate kuwafedhesha zaidi wale watu waovu. Kwa hiyo haikuwa ni amri ya Muhammadi, bali ilikuwa ni amri ya Allah kutaka kuwaumiza wale Mayahudi. Mwisho walipoona jambo linajibia ndani yake liko serious, chakula walichokiweka stock kimekwisha katika ngome zao, maji yamekwisha, walijisalimisha, walijisalimisha. Na ndipo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, lazima muondoke hapa Madina, mmevunja ahadi mliwekeana, lazima mtoke hapa. Wama afaa Allahu ala rasulihi minhum, na yale ambayo Allah amempa mtume wake katika ghanima, minhum, kutoka kwao Mayahudi, fama aujabtum alayhi min khairin wala rikab, hamkuyatafuta nyinyi hayo yote kupitia farasi na ngamia mnaowapanda, hamkuyatafuta. Maana yake hamkupigana vita. Katika tafsiri ya aya hii, maana yake kuna kitu wanaita faimu na ghanima. Kuna kitu wanaita faimu na kuna kitu wanaita ghanima. Ghanima hiya almalu allati wujidat ba'da alqital, ni mali ambayo imechukuliwa baada ya vita. Hii inaitwa ghanima au ngawira. Ngawira ni mali ambayo inakuja baada ya watu kupigana. Lakini fai'u huwa almalu alladhi yuhsalu biduni alqital, ni mali ambayo inapatikana bila ya vita, kama ilivyokuwa katika sehemu hii ya Bani Nadhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowazunguka Bani Nadhir kuwashambulia, walijisalimisha bila ya kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jambo hilo likapelekea kwamba wao waondoke, waache kila kitu pale, waende katika miji ya Sham, kama wataweza kwenda kwenye miji ya Yaman na sehemu nyingine. Kwa hiyo mali iliyopatikana pale iliyoachwa na Mayahudi ile inaitwa alfaiu, ni ngawira vile vile, lakini ni ngawira iliyopatikana bila ya vita. Ndio haya anasema Allah, wama afaa Allahu ala rasulihi, na vile alivyompa Allah tabaraka wa taala katika ngawira rasul ala rasulihi, kumpa mtume wake, minhum, kutoka kwa hao Mayahudi, fama aujabtum alayhi min khairin wala rikab, nyinyi hamkuharakisha kuviendea na kuvipata kupitia farasi wala kupanda ngamia, kwamba mlipanda mkaenda vitani mkapigana. Fama aujabtum alayhi, nyinyi hamkuvifanyia juhudi hivyo kupitia kupanda farasi na kupanda ngamia, hamkuvifanyia juhudi hizo. Allah mwenyewe alimpa bila ya vita. Lakini ukiangalia ngawira zilizopatikana katika vita vya Badri, ngawira zilizopatikana katika vita vya Hunaini, hivi vyote vilitokana na juhudi za maswahaba kupanda ngamia, farasi, kuharakisha kwenda kwenye kupigana. Baada ya mapigano vilivyopatikana ikawa ni juhudi ya wale wapiganaji, lakini sio katika Bani Nadhir. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliamua pasiwe na vita na wale watu wakimbie, waache mali zao, na mali zile akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya nyinyi masahaba kuonyesha juhudi zenu kuvipata vitu vile. Tumeelewana eh? Kwa hiyo alfai'u huwa almalu alladhi yuhsalu biduni qital, ni mali iliyochukuliwa na wanajeshi bila ya vita, wakawa watu wamejisalimisha au wamekimbia. Walakin Allah, lakini Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, umshakizia uwashakizia wajumbe zake juu ya wale anaowataka. Allah saa nyingine huwashakizia watu wa wengineo ili wasalimu amri au wakimbie, waache utulivu katika miji hii, kama alivyosaliti kwa Mayahudi kufika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina na masahaba walisalitiwa juu ya Mayahudi, Mayahudi wakaondoka wakauacha mji wa Madina. Walakin Allah, lakini Allah yusallitu rusulahu, huwashakizia wajumbe wake ala man yashau, juu ya wale anaowataka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah yeye juu ya kila kitu ni muweza. Vile vile walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yashau, Allah hushakiza wajumbe wake kwa wale anaowataka, kama vile wasiwasi, hofu, yote hii katika rusulullah, ni wajumbe wa Allah. Allah saa nyingine aweza akawatia makafiri hofu na wasiwasi, kama ilivyokuwa katika Ghazwatul Khandaq au Ahzab. Makafiri walipata hofu kwa sababu kulikuja upepo mkali, upepo ukang'oa mahema yao, ukawa unawarushia changarawe kwenye macho yao, wakaingiwa hofu, wakakimbia. Walillahi junudu samawati wal ard, Allah yeye ana majeshi mbinguni na ardhini. Kwa hiyo upepo, wasiwasi, saa nyingine Allah tabaraka wa taala pia anavipeleka kwa makafiri ili kuwatia hofu na kuacha kuishambulia dini hii. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu yeye ni mweza mno, uwezo wake hauna mipaka. Ma afa Allahu ala rasulihi, ma mausula mabniyu ala sukuni bimahali Nasbi maf'ulu bihi muqaddam, maf'ulu bihi muqaddam. Afaa fi'lu madhi, Allahu fa'ilu marfu' muakhar. Ma afaa Allahu ala rasulihi, yale ambayo Allah amempa mtume wake katika ghanima, min ahli alqura, kutoka kwa watu wa miji ambao ni Mayahudi wale. Falillahi, basi yote hayo ya Allah, walirrasuli, na mtume, walidhil qurba, na wenye ukuruba na mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyatama, na mayatima, walmasakini, wabni sabil, na maskini na wasafiri waliokatikiwa. Ma afaa Allahu ala rasulihi, vile ambavyo Allah amempa mtume wake katika ghanima, min ahli alqura, kutoka kwa watu wa miji ambao ni Mayahudi wa pale Madina. Allah anasema falillahi, hivyo vitakuwa ni kwa ajili ya Allah, maana yake atapewa Allah, walirrasuli, na atamiliki mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mgao utakuwa hivyo. Qala Ibn Abbas, min ahli alqura ya Quraidha wa Nadhir wa Fadak wa Khaybara, katika miji hiyo ya Mayahudi, ahli alqura. Falillahi walirrasul fahukmuha annaha lillahi ta'ala yadauha haithu yasha, hivyo hukumu yake vitamilikiwa na Allah na mtume, ataviweka pale anapotaka yeye. Walirasulihi yusarrifuha ala nafsihi, na vile vile atapata mtume na yeye atavitumia kwake yeye mwenyewe. Wa ala masalihi almuslimin, na katika maslaha ya Waislamu. Walidhil qurba, na vile vile watapata wenye ukaribu na mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano min Bani Hashim wa Abdul Muttalib. Waliyatama, watapata mayatima, alladhina mata abauhum, waliofiwa na baba zao. Walmasakin dhawil haja walfaqr, na maskini ambao wana haja na ufakiri na uhitaji. Kwa hiyo itagawa hivyo. Wabni sabil, na mgeni ambaye amekatikiwa na safari, alikuwa safarini lakini safari yake ikawa nzito, hawezi kufika kule anakotoka. Ukiangalia aya hii waweza ukasema ina mgongano na aya iliyomo katika surati Al-Anfal, lakini hakuna mgongano wa aina yoyote. Wa'lamu annama ghanimtum falillahi khumsuhu, eleweni kwamba vile mlivyovipata katika ngawira, Allah yeye atachukua moja ya tano. Maana yake itapangwa mafungu matano, alafu Allah tabaraka atachukua fungu moja, alafu mengine atafanyiwa tasrif katika sehemu nyingine. Hakuna mgongano katika aya mbili hizi. Aya hii tunaisoma mgawanyo wake, Allah apewe khums, apewe moja ya tano. Allah na fungu lake anapewa, kwa sababu zimetofautiana, zote ni ngawira, lakini ngawira zilizotajwa katika sura Al-Hasri ni ngawira ambazo zinapatikana bila ya vita. Ngawira zilizotajwa katika sura Al-Anfal ni ngawira zilizopatikana baada ya vita. Kwa hiyo hata hukumu zake zinatofautiana, hata hukumu yake inatofautiana. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in falillahi khumsuhu, falillahi khumsuhu, iliyokuja katika surati Al-Anfal. Ama hapa Allah anasema ma afa Allahu ala rasulihi falillahi walirrasuli. Naam, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wa ibni sabil, akawataja hawa.
Ni makundi mangapi hayo? Eh? Makundi mangapi? Makundi la kwanza Mwenyezi Mungu, la pili mjumbe wake, watatu, wanne, watano, wa sita. Ni matano kwa sita, kwa sababu fungu la Allah lenda wapi? Eh? Fungu la Allah lenda wapi? Eh? Kwa nani? Si maskini tayari wana fungu lao. Eh? Si wameshaitwa fungu lao hapa? Yaani Allah ana lake mustaqili. Baadhi ya ulama wanasema mafungu haya ni matano, kwa sababu fungu la Allah pia laenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ataangalia kwenye kabila. Ni kama vile vile wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in falillahi khumsuhu, vile vile kwamba ni yale yale 1 kwa 5. Wallahu a'lam. Ala kulli hal, aya hizi zina hukumu tofauti. Ile kule ni ngawira zilizopatikana kwa vita katika surati Anfal, na hapa katika surati Hashri ni ngawira ambazo zinapatikana bila ya vita. Kwa hiyo Allah akawa amewapangia mafungu yao wahusika, akaanza yeye mwenyewe, akaja mtume wake, walidhil qurba waliyatama walmasakin wa ibni sabil kay la yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, ili isiwepo kuzunguka kwa mali kati ya matajiri miongoni mwenu peke yao, ili mali isiwe ikawa inazunguka kwa matajiri tu miongoni mwenu. Ndio maana Allah akataka pia watu wote wa ambao hawana kawaida kupata mali wapate mali, kwa sababu kwenye ngawira na watu wengine walipata ngamia 100 kwenye ngawira, kama katika vita vya Hunain kuna watu walipata ngamia 100, wengine walipata ngamia 200, wengine ngamia 50, wakati yeye kwenye maisha yake kwa hata ngamia wawili hana. Lau ingeliachwa kwamba iende bila utaratibu, maana yake wale wenye nafasi ndio wangepata ngawira zile. Yule akaona, sasa huyu mwampa ngamia aenda fanya nini huyu? Huyu ampa mali, huyu aenda fanya nini? Huyu kawaida ya mali hawezi kuitunza huyu. Kwa hiyo ingelikuwa mali tatadawalu baina al-aghniya minkum, ingelikuwa mali inasambaa kwa wale wenye pesa na matajiri peke yao. Lakini Allah akataka kwamba kaila yakuna dulatan baina al-aghniya minkum, ili isipate kuwa mali inatembea kwa matajiri tu miongoni mwenu. Ndio maana akawagaia kwamba maskini, mafukara, mayatima nao pia wawe wana nafasi katika mali. Allah ni mwadilifu sana. Kwa hiyo sababu kubwa ya Allah kusimamia mgao huu anasema kaila yakuna dulatan, ili isipate kuwa mali inazunguka baina al-aghniyai minkum, kwa matajiri miongoni mwenu peke yao. Ndio maana akataka hata maskini wawe na mali katika kutoa ngawira zile, maana akitoa ngamia wake 20, kesho kutwa na yeye atakuwa mzalishaji, atakuwa na ngamia wengi. Mali nayo imezunguka kwa wale, sio kila siku tajiri fulani yeye ndio mali siku zote atajua yeye kila siku atajua. Uislamu haukuangalia hivyo. Uislamu haukuangalia hivyo. Sasa katika hawa hakuna hata tajiri aliyotajwa, eh? Hakuna hata tajiri aliyotajwa. Angalia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hana mali, alikuwa hana mali. Dhil qurba, katika familia yake wako ambao hawana mali, hata kama wengine walikuwa na mali, lakini wengi ambao walimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wanyonge. Angalia kina Abu Lahabi, watu walikuwa wanajiweza, lakini hawakumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda kutokana na ule uwezo wao. Lakini angalia kina Ali bin Abi Talib, angalia kina Jaafar bin Abi Talib, Angalia kina Abbas ibn Abdul Muttalib na wengineo, hao walikuwa ni watu wakati wakati, hawana mali zaidi. Kwa hiyo dhil qurba waliokuwa wamemkubali Mtume, wengi wao walikuwa hawana mali. Waliyatama, mayatima kama inavyojulikana, masakini, ibnu sabili, aweza akawa ni tajiri, lakini kwa kuwa huko alikokwenda anahesabiwa kama hana kitu, tofauti na matajiri wa sasa. Sasa hivi mtu kuwa ibnu sabili labda ni yule ambaye kwa kwao anakotoka ni fukara hivyo hivyo, lakini umeenda mfano Kagera, umeharibikiwa, basi uweze ukapiga simu hata huko ndugu zako ukaletewa, haya nauli hiyo bwana, rudi nyumbani. Ulimwengu umeenda mbali zaidi. Lakini zamani ukikatikiwa huko hakuna wa kukurudisha kwenu isipokuwa wale wa kule, au huko hawana taarifa wewe una lipi limekukuta. Ala kulli hal, mtu anapokatikiwa hata ikiwa ni tajiri, ana haki ya kusaidiwa na kupewa katika mafungu. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, vile ambavyo amewapeni Mtume sallallahu alaihi wasallam vichukueni, na vile ambavyo amewakatazeni Mtume sallallahu na kuwanyimeni basi komekeni. Aliowapa Mtume chukueni, aliowanyima Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakataza basi yaacheni. Kipande cha aya hii baadhi ya ulama wanasema imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, qala, amesema la'ana Allahu alwashimat walmustawshimat walmutanammisati walmutafallijati lilhusni almughayyirati khalqa Allah. Allah amlani mwanamke ambaye anajiweka alama kama vile tatuu kwenye mwili wake, na yule ambaye anamfuata wa kumweka alama kwenye mwili wake, kama anavyofanya mtu. Mtu aweza akachora jitatua hapa au sehemu yoyote kwenye mwili wake kama nembo yake. Allah anasema, Mtume anasema watu hao Allah walani. Walmutanammisat, na vile vile Allah walani wanawake ambao kazi yao wao ni kuondoa nywele, iwe za nyusi au za kwenye sehemu yoyote katika uso wake kwa ajili ya mapambo. Maana kuna wanawake wengine wananyoa nyusi kabisa, ananyoa nyusi alafu anajiweka marembo mengine. Mtume anasema awalani Allah wanawake wa sampuli hiyo. Walmutafallijati lilhusni, vile vile awalani wanawake ambao wanatengeneza mianya ya bandia. Maana mwanya, kuna wanawake wengine wanazaliwa na mwanya au hata wanaume. Maana yake ni haya meno mawili ya mbele kuacha uwazi. Sasa mtu ikawa anatamani yeye awe na mwanya, akatafuta watu wa kuchongachonga meno ili awe na mwanya na yeye apendeze. Mtume anasema wanawake hao Allah walani. Almutakhayirati khalqa Allah, wale ambao kazi yao ni kubadilisha maumbile walioumbwa na Allah tabaraka wa taala. Fabalagha dhalika imra'atan min bani Asad, kauli hii ikamfikia mwanamke mmoja katika Bani Asad, yuqalu laha Ummu Yaqub, akiitwa Ummu Yaqub. Wa kanat taqra'u alquran, na alikuwa mara kwa mara akisoma Qur'an huyu mwanamke. Faatatuhu faqalat, akamjia Ibn Mas'ud akamwambia, ma hadithu balaghani anka annaka qulta kadha wa kadha, ni mazungumzo namna gani mimi yaliyonifikia kutoka kwako kwamba wewe wasema hivi na hivi, kwamba Allah awalani wanawake wenye kufanya hivi wenye kufanya hivi. Faqala Ibn Mas'ud, wa ma li la al'an man la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nina nini mimi nisimlani mtu ambaye amelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi nimemsikia Mtume akilani na mimi ndiyo mmelani.
Wa huwa fi kitabi llahi taala, na lana hiyo ulisikia mimi kutoka kwa Mtume, iko kwenye Qur'ani ambayo wewe waisoma mara kwa mara. Faqalat almar'a laqad qara'tu ma baina lawhai mushaf, mimi nimesoma kutokea mwanzo wa msahafu, pande ya kwanza msahafu mpaka pande nyingine. Fama wajadtu, sijapata laana hiyo ya Allah kwamba amewalani wanawake wenye kuweka tatuu, wenye kunyoa nyusi, wenye kuweka mianya ya feki. Mimi sijapata kwenye Qur'an. Ibn Mas'udi akamwambia, in kunti qara'tihi laqad wajadtihi, kama kweli umeisoma Qur'ani basi utayapata, yapo kwenye Qur'ani kama ni msomaji kweli. Amma qara'ti, wewe hujawahi kusoma kaula Allahi azza wa jalla, kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo amewapeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni na shikamaneni nayo. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amewakatazeni yaacheni. Ukuisoma aya hii, asema nimeisoma naijua. Basi kama waijua, maana yake mwenye kuacha amri za Mtume huyo amelaaniwa, mwenye kufanya yale yakatazwa na Mtume huyo amelaaniwa. Mtume amekataza wanawake wasifanye hivyo, mwenye kufanya hivyo maana yake amelaaniwa. Ikawa mama yule hana la kusema, ikawa mama yule hana la kusema. Ni kama ule mfano niliwaambia mwanamke mmoja alimuuliza shekhe kwamba nyinyi mwasema kwenye kitabu chenu kuna kila kitu. Ambaye na shekhe, ndio kuna kila kitu kwenye Qur'an. Allah anasema ma farratu fil kitabi min shay, sikuacha chochote kwenye Qur'an nimekitaja. Mwambia sasa, nikiwa na unga wangu mimi maandazi kilo 2 nitatoa maandazi kiasi gani? Nataka nipate hayo kutoka kwenye Qur'an. Sema Qur'an haikuacha chochote. Sasa nataka kilo 2 za maandazi, kilo 2 za unga wa ngano, natoa maandazi kiasi gani? Je, hili pia limo shekhe? Shekhe amwambia limo tena hilo, mbona hilo aya yake nyepesi sana. Amwambia lipe shekhe, nasubiri. Amwambia soma katika Qur'ani, Allah tabaraka wa taala anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Kama hujui kilo 2 zatoa maandazi kiasi gani, mtafute mama mwenzio mzoefu wa kupika maandazi, ukamuuliza atakwambia. Usibangaize tu kupika pika, nenda kwa wataalamu ukawaulize. Qur'ani yakwambia hivyo, nenda kwa wataalamu, usichokijua nenda kaulize. Si hujui kilo 2 zatoa maandazi kiasi gani, kawaulize, wapo wanajua. Utomaliza nyumba 6 7 hapo utaambiwa kilo 2 ya maandazi ya 45 au maandazi ya 52, utapata wataalamu. Kwa hiyo Qur'ani haikuacha kitu, haikuacha kitu. Sasa huyu mama alivyomsikia Abdullah ibn Mas'ud akisoma maneno haya, laana Allahu alwashimat walmustawshimat walmutanammisat, kwamba Allah amemlani mwanamke ambaye anaweka tatuu, mwanamke ambaye ananyoa nyusi, vile vile anatengeneza meno yake apate mwanya. Akaona wewe waleta maneno ambayo mimi sijawahi kuyasikia, kwenye Qur'ani yamo, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah, yale ambayo mtume amewaleteeni yachukueni, mtume amewakatazeni hayo yaacheni. Wattaqullaha, na mumwogope Allah tabaraka wa taala. Ay khafu rabbakum bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, mwogopeni Allah kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Kwa nini? Inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Allah yeye ni mkali wa adhabu, adhabu yake ni nzito, ni kali, hakuna ambaye yastatiu an yatahammala adhab Allah tabaraka wa taala, hakuna anaweza kuvumilia, hakuna ambaye anaweza kuvumilia. Lilfuqarai alladhina ukhriju min diyarihim, na ni kwa ajili ya mafukara ambao wametolewa katika miji yao, wa amwalihim, na mali zao, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, Wakizitafuta fadla za Allah tabaraka wa taala na radhi zake. Baadhi ya mufassirina wanasema imekuja kwa, wanasema faslu, kuna alwaslu na alfaslu katika balagha ni fannun shadid gharib jiddan adhim, wanaita faslu, kwamba lamu hapa iliyokuja ni lamu kama ilivyopita kule aliposema wama afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi wa lamu milki falillahi walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabil walilfuqara alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Wallahu a'lam. Wakasema kwamba mafukara wale ambao wametolewa katika majumba zao na mali yao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na fadhila zake, pia wanapewa katika zile ngawira, wanapewa pia katika zile ngawira. Ndio maana umeona lilfuqara imekuja kwa lamu mbili kwamba nao pia wanapewa. Na mafukara hawa waliozungumziwa hapa ni wale ambao ni muhajirini, wametoka Maka wamekuja Madina. Wengine ufukara wao umetokana na kule kuhama, kama tulivyomwelezea Abdurrahman bin Auf, Suhaibi Rumi na wengineo. Hawa wengi wao kama Abdurrahman bin Auf alikuwa ni kijana mwenye mali pale Maka, alikuwa na mali nyingi, alikuwa mtanashati, alikuwa na uwezo, lakini wakati amekusanya mali zake apate kuhama kumfuata Mtume Madina, afika njiani akuta kundi la Makuraishi wamemzuia, wanamwambia unaenda wapi? Ambia mimi nimeamua leo niondoke nenda Madina, na hizi mali zenda wapi? Ambia hizi ni mali zangu naenda nazo Madina. Ambiwa haiwezekani uchume mali Maka alafu wakafaidike watu wa Madina. Sasa chagua, uende bila mali au ubaki na mali zako. Uende Madina kumfuata huyo jamaa yako bila mali, au ubakie Maka na sisi pamoja na mali zako. Abdurrahman bin Auf akamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona aache mali zake zote kwa ajili ya kufanya hijra ya kwenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa walikuwa pia wakipewa kipaumbele na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtakumbuka, katika baadhi ya vita Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa watu wa Maka tu ngawira, aliwapa watu wa Maka tu. Jambo hili lilileta baadhi ya minong'ono katika vifua vya watu wa Madina al-Ansar, mpaka ikawa kuna maneno chini kwa chini, jamaa zake wale, wajua tena wanafiki kawapendelea jamaa zake. Sisi tulijua tutapata tabu, lakini mwisho wa yote atakula na ndugu zake. Mtume habari zikamfikia kwamba jamaa huko wanung'unika, akawakusanya kwamba hebu njooni, nyinyi mnasema hivi na hivi na hivi. Jamani, al-ansaru shi'ar, maanswari kwangu mimi ni kama fulana vile, wanasu difaa, na watu wengine kama vile shati, nguo ya juu. Maana yake nyinyi na mimi tuko hivi kuliko watu wengine wote. Nyinyi watu wa Madina, nyinyi na nyinyi kama vile mtu aliyovaa fulana alafu juu akavaa shati. Kipi kinagusana na mwili? Kipi kinagusana na mwili? Fulana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-ansaru shi'ar wan-nasu difaa, nyinyi mlivyo kwangu mimi ni kama vile shati lile la ndani, kama vile fulana, na hao watu wengine wote mnawaona ni kama jishati la juu, wala hawanigusi, siko nao karibu. Kwa hiyo mimi nasikia mwalalamika hivi, hamuoni fahari watu wengine wakarudi majumbani mwao wakiwa na mali, lakini mkarudi majumbani mwenu mkiwa na mtume wa Allah tabaraka wa taala. Anasema laiti isingelikuwa hijra, mimi ningelikuwa katika Ansar, ningejinasibisha na Uansari. Lakini maskini wewe, mimi nimefanya kuhama kutoka Maka kuja Madina, ndio maana naitwa muhajiri. Lakini kama sio hijra, laula alhijra la kuntu min al-ansar, Ingelikuwa sio kuhama, mimi ningejinasibisha moja kwa moja kwamba mimi mtu wa Madina. Mtume akawaambia maneno, akawaambia maneno, mimi sikuwakuta nyinyi mapigana, Allah akawaokoa. Mimi sikuwakuta nyinyi mko pande tofauti tofauti, Allah akawakusanya, Allah akawakusanya. Mimi sikuwakuta nyinyi mauana wenyewe kwa wenyewe, Allah akawajenga mapenzi. Akawasema mpaka ikawa kwatoka vilio, kwikwi za vilio, watu walia. Mtume anao awapiga nyundo, awapiga tu maneno, kilio kikaenea pale. Mtume awaambia, nyinyi mnakuta hivi hivi, mimi Allah akanileta kwenye nyinyi nikawaokoa. Mimi mnakuta hivi hivi, leo mwasema kisa mnawapa wale mali nini? Wale wataenda na mali, hii mtaenda na mtume. Nani kapata? Nani alopata? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba alikuwa ni qaid, lakini alikuwa ni murabbi, analea nafsi za watu wake. Na haya ni mafunzo kwa viongozi wa Kiislamu, wawe ni murabbi unapokuwa kwenye taasisi, unapokuwa kwenye jumuiko, unapokuwa mtaani, maadamu una uongozi wa aina yote, yatakiwa uwe murabbi, uwalee watu, usiwaongoze tu watu na uwalee. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mlezi. Watu wa Maka wameacha kila kitu, angalia katika ugavi wake akawapa wale, na alikuwa na hekima Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya vile, kwa sababu ili kuwaondolea ule wahsha waliokuwa nao. Wengine wameacha familia zao kule, wengine wameacha mali zao kule, wamekuja Madina, watu ni mafukara, hawana mbele wala nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa muhlis lahu, anawaliwaza, anawalea. Kwa hiyo Allah anasema lilfuqara alladhina ukhriju min diyarihim, mafukara wale ambao wametolewa katika majumba yao, wa amwalihim, na wametolewa kuacha mali zao, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakizitafuta fadhila za Allah na radhi zake. Ndicho kilichowatoa kwenye majumba yao na kuacha mali zao. Wayansuruna Allaha wa rasulahu, na wakiinusuru dini ya Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun. Adhamiru idha waqa baina almubtada walkhabar yufidu alhasr. Adhamiru idha waqa baina almubtada walkhabar yufidu alhasr. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Imekuja kwa hasri ambayo ulaika ni mubtada, as-sadiqun ni khabaru mubtada, alafu katikati kumekuja dhamiri hum. Ingelikuwa si Qur'an, maana yake hum isingekuwa na kazi hapa, ingekuwa ulaika sadiqun, hao ni wa kweli, lakini kwa kuongeza msisitizo ya sifa hii ya sidiki kwa wao, ndio maana imekuja dhamiri kuonyesha kwamba sifa hii ni lahiku kwa wao na mutaalliqu bihi. Si wa kweli vipi? Uache mali zako, uache familia yako, uache mji wako, uame uende kwenye mji wa kigeni ambaye huna mjomba, huna shangazi, huna shamba, huna kiwanda cha kwenda zalisha, eti tu kwa sababu Muhammad naye yuko, kasema mwende huko. Hii ni imani kubwa, ni imani kubwa. Kwa hiyo Allah analithibitisha hilo, ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Maana yake ittasafu bisifati sidq wataallaka hadhihi sifa bihi, sifa hii imeambatana nao moja kwa moja. Hao ni watu wa wapi? Hao ni watu wa Maka. Allah amewasifu hivyo. Wanaposifiwa watu wa Maka, nikikwambia nitajie watu watano wa Maka, utamtaja nani wa kwanza? Abubakar Siddiq, wa pili Umar bin Khattab, wa tatu Uthman bin Ali Affan, wa nne Ali bin Abi Talib na wengineo. Allah anawasifu, anasema ulaika humus sadiqun, wao ni wa kweli. Allah anathibitisha ukweli kwamba walioyafanya katika kumuunga mkono Muhammad walikuwa ni wa kweli, hawakugeresha. Nimewataja hivi hawa Kwa sababu mashia wanaona hawa khulafa rashidina hawa wa mwanzo karibia wote wamertadi, wametoka kwenye Uislamu. Wanasema kwamba Abu Bakari irtadda baada mauti nabii, Umar irtadda baada mauti nabii, Uthman irtadda baada mauti nabii. Bali Abu Bakari wa Umar sanama Quraish, ni masanamu ya Quraish. Angalia, ndio pale wanaposema baadhi ya ulama wakisema mashia wale waliosimamia itikadi zao wakawa wanajua undani wao, hawa ni murtadun. Baadhi ya ulama wamefikia huko, mmoja wapo ni Ibn Kathir. Kwa sababu gani wamekufurisha? Kwa sababu nususi katika Qur'ani zasema vyengine na wao wanaitakidi vyengine, na wao wanaitakidi vyengine. Sasa angalia, Allah hakuleta istithnai hapa kwamba ulaika humus sadiqun, ulaika humus sadiquna illa Aba Bakri wa Umara wa Uthman. Allah kusema hivi, kaletwa ala al-itlaq, ulaika humus sadiqun. A antum a'lamu amillah, sisi ndio tunajua zaidi au Allah ndio anajua zaidi? Allah ndio anajua zaidi. Kama ingelikuwa umeritaji kina Umar na kina Uthmani baada ya mauti nabii, Allah angeeleza au angeliashiria katika hilo. Lakini kwa nini imekuja sifa? Au tuseme kwamba Allah kuna mambo asiyojua ya baadaye, kwa sababu aliwasifu alafu baadaye akaja mtaji. Maana yake wanamfanya Allah kwamba mambo yamekuja mbeleni hayajui, na hii ni muhali katika sifa ya Allah tabaraka wa taala. Allah anayajua yaliyotokea na yanayotokea na ambayo yametokea kabla kutokea kwake, kabla kutokea kwake. Hao ni watu wa Maka. Allah akawageukia watu wa Madina akasema, walladhina tabawwa'u dara, na wale ambao waliandaa nyumba, maana yake waliandaa mji wa Madina kuandalia wenzao. Walladhina tabawwa'u dara, na wale ambao waliandaa nyumba na mji wa Madina. Walimani ay wa akhlasu iman, na wakaisafisha imani waliokuwa nayo. Min qablihim, kabla ya hao wenzao, kabla ya wao kuhama kutoka Maka, waliandaa Madina wakatakasa imani. Min qablihim, kabla ya hao wenzao kuhama kwenda kwenye mji huo ambao ni sifa ya watu wa Madina. Angalia Allah tabaraka wa taala akasema, walladhina tabawwa'u dar wal iman. Jambo hili mpaka leo lina athari yake ipo kwa watu wa Madina. Watu wa Madina imani zao ni kubwa mno, imani zao zina athari ya wazi mno, upendo wao mpaka kesho ni mkubwa. Vile vile Allah alivyowasifu kwenye Qur'an, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wale ambao waliandaa nyumba na mji na kusafisha imani walizokuwa nazo, min qablihim, kabla ya wao kuhama. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliohama kuwafuata, wanawapenda. Na wewe hata ukienda ziara ku Madina utaona upendo wa wale wanawapenda wageni mpaka kesho. Watu wa Madina sifa yao iliyosifiwa na Allah ni vile vile mpaka kesho, wana upendo kwa wageni. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda waliohama kuwafuata. Wadhalika annahum anzalu lmuhajirina fi manazilihim, kwa sababu waliwaweka wale watu wa Maka kwenye makazi yao. Wa ashrakuhum fi amwalihim, wengine wakawashirikisha kwenye biashara zao kwa mapenzi walikuwa nayo. Kila mmoja, bwana, waonaje mimi na wake wanne, chagua katika wale wake wanne nimwache mmoja, eda yake kisha uoe. Ile ilishawahi kutokea kwa wanadamu wa kawaida wengine, mtu atakupa vyote Lakini hawezi kukwambia mimi mke wangu yule namwacha ili muoe rafiki yangu au ndugu yangu. Na ukitaka udugu ufe, basi mchombeze rafiki yako maneno haya. Ukimsalimia siku zote atajifanya kama asikii. Bwana, mimi sina wewe rafiki, yule mke wako mdogo mimi wasionaje ukamwacha nikamwoa. Urafiki utakufa siku hiyo. Lakini watu wa Madina waliamua wenyewe mambo kama haya. Mimi nina shamba, kuna shamba moja liko mtoni, liko kwenye bonde bonde kule ambapo kuna rutuba, mimi lile nakupa wewe, mimi mwenyewe nabakia huko juu. Walishirikiana na ndugu zao wa Maka hivi. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na wala wakawa hawapati katika vifua vyao na nyoyo zao hali yoyote, haja yoyote, mimma utu, katika vile ambavyo wamepewa wenzao, hawapati manunguniko yoyote kwenye vifua vyao. Maana yake lilfuqarai alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, kama walipewa wale mafukara wa Maka, watu wa Madina wengine walikuwa waona kawaida, wana haki wapewe, ni wageni, wana haki. Allah anasema wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na wala hawapati chochote manunguniko ya aina yoyote, haja aina yoyote kwenye vifua vyao, mimma utu, katika vile walivyopewa wenzao kutoka Maka. Hawakupata mushkeli wote na matatizo yote kwenye moyo wao. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na walikuwa wakiwatanguliza wenzao kuliko nafsi zao. Al-ithar taqdimu lghairi ala nafs, ithar maana yake ni kumtanguliza mwenzio katika kheri kabla ya wewe, kama ilivyotokea katika ghazwatu Yarmouk, vita vya Yarmouk, maswahaba wale karibia 9 ambao walikuwa ni majeruhi wakitazamiwa kutoka roho. Mmoja alipomwona ibnu ammi yake akanyosha kidole kuashiria ataka maji, akatafutiwa maji, bila pelelekewa maji, mwenzie pembeni naye ataka maji, akaacha kunywa yeye akampa mwenzie, huyu naye afuatia hivyo hivyo, wakazunguka wote mpaka katika hapa wa mwanzo wote wamekufa, hawakunywa maji. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Maswahaba walikuwa hivi. Leo maisha yetu sisi ni ya kufukuzana, kila mmoja atakawe mbele. Leo kama kutakuja mtu wa kheri hapa aseme atoa milioni moja milioni moja kwa watu wa mwanzo, na atatoa 500,000 kwa watu 10 wanaofuata, na atatoa 100,000 moja kwa wanaoanza 20 kwenda huku, yaani kila baada ya watu 10 imepungua. Alafu namwambia pange mstari hapo, pangeni mstari hapo, kwataka wale wa mwanzo 10 wale watapata milioni milioni moja, 10 wale wa mwanzo, alafu 10 wanaofuatia wale itakuwa 500,000, alafu 10 watatu wale wanaokuja tena watapata laki laki, alafu ambapo pangeni mstari hapo tena, pango hapa hapa msikitini, sisi tuliokuwa humu ndani wasiingie wengine, sisi sio utamsahau kama yule mzee ndo alikuwa mtulivu siku zote kwenye darasa. Shekhe wao pia watamsahau kwamba shekhe akaa kule mbele kabisa, pia atasahaulika siku ile. Takuwa kikubwa shekhe waweza ukaona mtu wa 30 ukapate. Allahu akbar. Wenzetu Allah aliwapa mioyo, wallahi. Hatusemi kwamba hamna katika jamii zetu wapo watu walitanguliza wenzao kabla ya wao, wamo, lakini sio wengi. Wengi tumekuwa binafsi, wengi tumekuwa binafsi. Lakini wenzetu walikuwa, yani kuna watu ambao Mtume anawapa watu wa Maka wale, kuna watu wanaona sawa, ni haki yao kupewa, lakini kubwa anogawa ni nani? Anogawa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ni dhalim? Mtume si dhalim. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hasemi hatendi isipokuwa ni maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na walikuwa wakitanguliza wenzao kuliko nafsi zao kwenye kheri. Walau kana bihim khasasa, japokuwa wao nao walikuwa na uhitaji kwenye mambo yao. Ni kweli anaitaka hiyo milioni 1, kweli ana shida, inaweza ikawa mtoto wake kafukuzwa ada shule, inaweza ikawa mke wake kalazwa, takiwa pesa, inaweza ikawa ana haja ya hiyo milioni 1, lakini akasema tangulia wewe, mimi nitafuata, tangulia tangulia upate hii milioni 1, mimi nitafuata. Walikuwa wakifanya hivyo, wanawatanguliza wenzao pamoja na haja na uhitaji katika jambo lile. Wayuthiruna ala anfusihim, na alikuwa wakitanguliza wengine juu ya nafsi zao katika kheri yoyote, walau kana bihim khasasa, japokuwa wao na wenyewe walikuwa na uhitaji. Waman yuqa shuha nafsihi, basi yoyote ambaye utakingwa nafsi yake na ubakhili. Shuh ni albukhlu shadid, ni ubakhili ule uliopitiliza. Maana kuna mtu mwingine aweza akawa ni bakhili mpaka kwa nafsi yake, ana pesa lakini hana athari ya pesa alikuwa nayo, ana neema lakini hana athari ya neema. Huyu ni shahih, sio bakhili. Huyu ni shahih huyu. Maana bakhili ni yule ambaye mali anaiona tamu kwa matumizi yake yeye mwenyewe, lakini hataki iende kwa mwingine. Huyu ni bakhili. Lakini shahih ni yule ambaye hata kwake yeye mwenyewe anajifanyia ubakhili. Kwa hiyo hapa anasema waman yuqa shuha nafsihi, yeyote ambaye atakingwa. Imekuja kwa mabni lilmajhul, yuqa min waqa yaqi, imekuja yuqa, imeondolewa alifu kwa sababu iko sehemu ya fi'lu sharti, kwa sababu man ni katika dawatu sharti jazim yajzimu alfi'laini alawwal fi'lu sharti wa thani jawabuhu wa jazmuhu. Yuqa fi'lu mudhari mabniun lilmajhul wa huwa majzum wa alamatu jazmihi harfu al-illa wa huwa al-alif wal fathatu qablahu dalilun alayhi. Hiyo fataha unaiona kwenye kafu kwamba inaonyesha kuna alifu iliyoondolewa kwa sababu ya jazm. Waman yuqa shuha nafsihi, yoyote ambaye atakingwa na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, basi hao ndio wenye kufaulu. Maana yake ukawa nafsi yako sio bakhili katika kuichumia kheri, katika kuitakia mambo ya kheri, basi wewe utakuwa miongoni mwa waliofaulu. Wa ulaika humul muflihun. Imekuja kwa hasri kuonyesha msisitizo na taalluqi hadhihi sifa bihim. Ni kundi la ngapi hilo? Kundi la pili. Kundi la kwanza lilikuwa Muhajirun, watu wa Maka. Kundi la pili Al-Ansar, watu wa Madina. Kundi la tatu ni mimi na wewe na wajibu wetu. Allah tabaraka wa taala anasema walladhina jau min ba'dihim, na wale ambao watakuja baada yao, na wale ambao watakuja au wamekuja baada yao, yaquluna rabbana ighfir lana, watasema ewe Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe ndugu zetu ambao wametutangulia katika kuamini. Imekuja kwa usulubu al-khabar wa yuradu bihi insha, imekuja kwa khabar lakini inakusudiwa insha. Maana yake tunaamrishwa, walladhina jau min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ambao watakuja baada ya hao maanswari na muhajirina waseme, yaquluna, imekuja kwa khabar wa yuradu bihi insha wa talab. Basi wale watakuja baada ya kuondoka hao watu wa Maka na Ansari, wakija wakati wao waseme, rabbana, ewe Mola wetu, ighfir lana, tunaomba utusamehe sisi madhambi yetu, Waliikhwanina, na uwasamehe madhambi yao ndugu zetu, alladhina sabaquna, wale ambao walitutangulia, bil imani, kukuamini wewe Allah tabaraka wa taala. Wawaombe msamaha, sio wawatusi. Ndiyo maana yake aya hii, kama wanavyofanya Mashia. Mashia badala ya kuwaombea msamaha maswahaba waliofanya kazi kubwa kuisambaza dini hii mpaka kutufikia sisi, badala ya kutekeleza amri hii ya kuombea msamaha pale walipoteleza, Allah wasamehe hao ni wanadamu, wao wanasimama na kuwatusi maswahaba. Ndio hapo inapokuja mushkeli. Hizi aya hazionekani au wanazipindisha. Tumeamrishwa kuwatakia msamaha, hatukuamrishwa kuwatusi, kwa sababu atasalsul ya dini hii kutoka kwa mtume kuja kwa maswahaba, kuja kwa tabi, kuja kwa tabi tabiina, kuja kwa tabi tabi tabiina, mpaka tumefikia sisi, ni juhudi, watu walitoa mali na nafsi mpaka Uislamu umefika kwetu sisi. Leo wale waliobeba dhamana ya kuifikisha dini hii tuwafanya walikuwa ni wenda wazimu, lakini nafikiri tuliwahi kuzungumza, mtu anapotaka kuangusha mbuyu, mtu anapotaka kuangusha jibuyu haendi kuminyana jibuyu, lazima atafute vile vimizizi vilivyoshika mbuyu. Akiona kimzizi kenda huku, atakifanya mpango mpaka kikate chote, azunguka upande kule na kimzizi kilichokwenda kule na akaenda kule. Muhammad ni mbuyu, maswahaba ni mizizi iliyoshika ule mbuyu. Kwa hiyo katika fikra za maadui wa Uislamu kwamba ni kuanza kuikata hii mizizi kwanza, tukimaliza mizizi lile jibuyu kilipeleka linaanguka. Kuna akwali nyingi kuhusu Muhammad, kuhusu hawa. Wapo wanaosema kwamba vitabu vyao utume ulikuwa ni wa Ali, lakini Jibrili alikosea kwa sababu Ali amefanana na Muhammad na walikuwa nyumba moja. Maneno chungu mzima ambayo yanatia kigegezi mengine kiasi. Sasa ukiangalia ndio unakuta kwamba Muhammad ni mbuyu, ndio uliotakiwa, lakini tutauangusha vipi? Lazima tupigane na swahaba wake waliomzunguka, tumtie gogoro kwenye wake zake. Simaambiwa mpaka leo kwamba Aisha alikuwa ni mzinifu mke wa Mtume. Hatukatai, ni mwanadamu, lakini Qur'ani imekuja kumtakasa. Hatukatai na Abubakar kurtadi, lakini Qur'ani imekuja kuwasifia. Kwa hiyo swali tunaliuliza, a antum a'lamu amillah, hii ndio mnajua zaidi kuhusu nafsi za Abubakar na Umar au Allah ndio anajua zaidi? Kwa hiyo tumeamrishwa sisi kuwatakia istighfari kwa sababu ni wanadamu, wana makosa, sio maasumun. Maswahaba wakuwa ni maasum, wana makosa kama binadamu, lakini walioyafanya kwenye dini hii imempelekea Allah tabaraka wa taala kuwasamehe dhambi zao na kuwasifia. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wale watakaokuja baada yao waseme, ee Mola wetu, tunaomba utusamehe sisi makosa yetu na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan, na tunakuomba usitufanyie katika nyoyo zetu vifundo na chuki ya aina yoyote. Imekuja kwa nakra, wa nakra fi siyaqi nafyi wa nahyi yufidu al-umum, maana yake usitujalie kwenye nafsi zetu na nyoyo zetu vifundo vya aina yoyote. Lilladhina amanu, kwa wale ambao wameamini, usitufanyie hivyo ikawa tunawachukia watu waliokuamini kwa aina yoyote. Hayo ndio maisha tunayotakiwa kuishi sisi. Muumini mwenzio uwe unampenda, uwe unamwombea kwa Allah, isiwe muumini mwenzio umewekeana naye kifundo, ni makosa. Wala taj'al fi qulubina ghillan, imekuja kwa nakra, Usitujalie kwenye nyoyo zetu kuwa na vifundo na chuki za aina yoyote. Lilladhina amanu, kwa wale ambao wameamini. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, innaka raufun, hakika wewe ni mpole, rahimu, na ni mrehemezi. Upole wako unapelekea kutukubalia maombi yetu, huruma yako inapelekea kutusikiliza kauli zetu. Na ni kweli Allah yeye ni mpole na ni mwenye huruma. Sote sisi twakosa, lakini bora wa mwenye kukosea ni yule ambaye analeta istighfari ya kumwomba Allah tabaraka wa taala. Tusimame hapa tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na taufiki yake atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.